Kuna mila zilizo njema ndugu zangu, na kuna mila ambazo ni mbaya. Kama hii ya kutafuna kitovu inatoka wapi na Mkristo? Lakini iko mila njema ambayo inabidi uwarithishe watoto wako, ambie watoto wangu, wewe hata nikifa wazazi wangu sisi tukiondoka, lakini naomba mkibaki, mila ya kwetu inasema hivi. Ukigombana na ndugu yako jua lisizame kabla mjaongea. Mila ya kwetu inasema hivyo. Ukiwa wewe na kaka yako mna shida, hakikisheni mwaka uvuki hamjayamaliza. Mila yetu inasema hivyo. Hiyo ni mila njema hiyo. Lakini mila nyingine inasemaje? Inasema kabisa, mimi siku nikifa mje mlale juu ya kaburi langu siku 7 bila nguo. We, na nawaambia ole wenu msifanye hivyo. We ni Mkristo wewe. Kwa hiyo padri anakuja anasali misa, kumbe usiku watoto wako inabidi walale tena juu ya kaburi bila nguo. Na unawarithisha mila gani hiyo? Lakini hii mila nyingine ni nzuri kabisa kwamba bana ndugu wakigombana kabla ya mavuno wawe wamepatana. Mila nzuri hiyo. Inaendana kabisa na Ukristo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuzichambua hizi. Lakini tukiangalia kwenye mila zetu, sisi Wakristo tunayo mila ya watoto wetu kuwatoa, uzao wako kuwatoa. Je, umewahi kuifanya hiyo mila? Ndio maana tuko hapa kukukumbusha, ili kama hujawahi kufanya ujue huyu mtoto wako alizaliwa ni kweli, akapewa ubatizo ni kweli, lakini ulifanya kitu gani? Ulifanya kitu gani kwa kushukurani kwa Mungu kwa kukupa mtoto? Na anayeshukuru anaomba tena. Ulimuomba nini? Yule mtoto akiwa bado mchanga, ulimuomba nini?